Hujawahi kushindwa Mungu wetu.
Yes.
We ni Mungu, njia zako hazichunguziki.
Hallelujah.
We ni Mungu, we ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes.
Inua sauti yako mwambie usiyeshindwa, usiyeshindwa. Mwambie usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, wewe ni Mungu, Mungu tunakuamini, yawe hujawahi kushindwa. Yesu hujawahi kushindwa, Baba hujawahi kushindwa. Wewe tena mwambie usiye. Hallelujah. Wewe ni Mungu Yesu, wewe tunakuabudu Mungu wetu, twakuabudu Bwana wetu wewe. Bwana, kuna muda tunaweza tusione utafanyaje Bwana, lakini njia zako wewe hazichunguziki, umesema. Tunajua wewe ulivyoongea na Musa ukamwambia apasue bahari, haikuwa kitu kinachoeleweka, lakini wewe ulifanya njia, ulifanya njia. Usiyeshindwa, usiye. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna kama wewe Mungu, tunakuabudu. Hakuna kama wewe Bwana, tunainua mikono yetu mbele zako, tunasema hakuna kama wewe. Tunasema Bwana, hakuna kama wewe. Tunasema Yawe, hakuna kama wewe. Yes Lord, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Mungu.
My Jesus. Hallelujah.
Yawe, wewe ni Bwana. Wewe mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele.
Leo nataka kuzungumzia ujumbe wa maana sana. Labda niseme hivi. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi moja, amwabudu, lakini akampa akili itakayomsababisha afanikiwe hapa duniani. Si umeelewa? Lakini kwamba resources kubwa ya mwanadamu ambayo alipewa na Mungu ni akili. Alipewa nafsi ambayo inaweza ikafikiria mipango yake anayotaka iwe. Mungu hamwamulii mwanadamu maisha ya kuishi. Amemwekea duniani kila kitu anachokitaka, lakini uamuzi wa kuishi maisha unategemeana na IQ na thinking capacity yake. Na ndo maana hata siku moja Usifike mahala ukamlaumu Mungu kwa sababu gani Mungu hajibu. Mungu ameshajibu, lakini uwezo wa kuona majibu yako ndo tatizo. Si umeelewa? Lakini kuna mtu anaelewa anachokisema kwamba Mungu ameshafanya nini, lakini sasa tatizo kubwa ni nini? Ni uwezo wa kuona majibu yako, na majibu yako yanatokana na akili yako. Nikizungumzia akili sizungumzii ubongo. I'm not talking about brain. Nikisema akili ninamaanisha nafsi. Umeelewa? Lakini nafsi ya nani? Ya mwanadamu. Na shetani ni mjinga, ni mpumbavu sana. Anachofanya uwaga ana target your soul, ana occupy ile nafsi yako. You stop, unasimama kufikiria wewe, anaanza kufikiria yeye ndani yako. That's a big me. Ndio shetani anachofanya. Unaelewa ninachokwambia? Kwamba shetani akitaka kuzuia mafanikio yako, cha kwanza anaanza na kitu kinaitwa suggestion. Anaanza kuleta idea ya vitu viovu kabla haja occupy. Kwa sababu kabla hajakuvaa shetani lazima umpe ruhusa. Lazima ufanye nini? Umpe ruhusa wewe. Anapokuja kwako anaanza kuweka idea ya mawazo na fikra. Kwa mfano nikupeleke kwa Yesu Kristo, labda utanielewa. Yesu Kristo alipozaliwa, alipofika umri wa kuwa mtu mzima kubatizwa, alikuwa hajaanza kufanya miujiza. Alikuwa anaenda hekaluni akiuliza maswali. Akiuliza nini? Maswali. Mpaka wale Masadukayo na Mafarisayo wakamshangaa mtoto yule, inakuwaje anauliza nini? Maswali. Alikuwa anapata understanding ya Mungu imsaidie kufikiria. Ikasema mpaka wazazi wake wakati wanatembea walimuacha, wakatembea mwendo mrefu, wakaja kugundua kwamba Yesu hawako naye. Walipoanza kurudi kumtafuta wakamkuta yuko wapi? Hekaluni kwenye sinagogi, amekaa akiuliza maswali, akipata understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika wakati wa umri wa mtu mzima miaka 30, akawa na uwezo mzuri wa kufikiria, ndipo alipobatizwa. Na alipobatizwa, Biblia inasema kwamba Roho alishuka kutoka mbinguni kama nini? Kama hua, na sauti ikasikika mbinguni inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Akajazwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, shetani ni mjinga sana. Labda niuze kabla sijaendelea. Kwanza, shetani hajui future yako mpaka umesema. Umeelewa? Lakini watu wanafikiri kwamba shetani anajua kitu. Hata mganga wa kienyeji ukienda kwako akitaka kukutibu lazima akuulize, nieleze kwanza shida, ndo anaanza kugembo. Ukitaka kujua hivyo, shetani baada ya Yesu kuzaliwa hakuweza kuipata target ya kwake. Aliwatuma mamajusi, enendeni mkachunguze, halafu mletee nini, ili kusudi na mimi niende nielewe halisi kwamba Yesu ndo na. Waliposhindwa kurudi kwake akakasirika, akaanza kuua ovyo ovyo akitafuta ile target. Kwa sababu shetani hawezi kuelewa kilichomo sirini mwako, otherwise umemruhusu na umempa mamlaka aweze kuoccupy. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nasema kwamba mtu ambaye yuko rohoni si rahisi kumwelewa. Utasikia anapopita lakini huwezi kuelewa yuko wapi. Na ndio maana mtu aliokoka ana nguvu kuliko kitu chochote katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo shetani alipoanza kuweka idea kwa Yesu, suggestion, kutaka kuelewa the cold fact of Jesus Christ and why he is here, what he want to accomplish. He wanted to know before he can destroy. Akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama anataka kujua, maana hata uhakika alikuwa hana. Kama wewe. Yesu akamwondoa.
Yesu akamwondoa. Asema alipomaliza majaribu yote, Yesu alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaanza kufanya miujiza. Kwa sababu gani? Shetani hakuweza kuchukua akili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu leo, Mungu anakurejeshea akili yako. Mungu anarejesha nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeshika nafsi yako, kila aliyeshika akili yako, leo Yesu anarudisha. Shetani ni mjinga sana. Unaweza ukajikuta mtu alikuwa anaipenda kazi yake kuliko kawaida, halafu suddenly anaanza kuichukia. Ukijiuliza kwa nini unachukia kazi yako na ulikuwa unaipenda? Kwa nini unachukia? Ukiona hivyo ujue nafsi yako imechukuliwa, imehamishwa na shetani ameoccupy. Kwa sio wewe unayefikiria, kinachofikiria ni kitu kingine ndani. Unakuta mtu ana mke mzuri tu, ghafla anaanza kumchukia. Ukimuuliza kwa nini unachukia, sio yeye, sio yeye, ni amekuwa occupied na spirit ambayo inataka kuharibu maisha yake. Kwa sababu kila baraka yoyote duniani inapitia katika umoja. Yesu akasema iweni na umoja kama sisi tulivyo na. Kwa shetani akitaka kukuharibu anachukua ile akili, halafu naacha kufikiria wewe, kinaanza kufikiria kitu kingine. Leo nasema hivi, kila akili iliyohamishwa leo inarejea katika jina la Yesu. Nataka nikufundishe ujue kuprotect your soul. Ndio maana nikasema kwamba katika Biblia, linda sana moyo wako kuliko, maana yake linda sana nafsi yako, akili yako. Sasa utailindaje? Leo nitakwambia, and I'm going to pray for you. Kama uko hapa upandagi cheo, umetulia pale pale, you are going to get promotion. Kama uko hapa biashara zako haziendi, Yesu anazifanya ziende, sio binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nataka nisome maandiko kwanza, twende taratibu. Nisomee Marko 5 mstari wa 15.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Ana akili. Hicho ndio point kubwa ambayo nataka nikupeleke. Walipomwendea Yesu wakamwona yule aliyekuwa na nini? Na pepo. Alikuwa na pepo wengi, amekaa na ana akili zake. Si unaelewa? Lakini ana akili. Aliyekuwa na pepo, ina maana alipokuwa ana pepo hakuwa na akili zake. Sijui kama unanielewa. Wakamwendea Yesu wakamwona yule mtu aliyekuwa na nini? Amekaa ana akili zake kwa sasa. Ina maana kabla ya pale akili zake alikuwa hana, kwa sababu mapepo yalikuwa yamemjaa, yakasimamisha uwezo wa kufanya nini? Wa kufikiri. Ina maana akili zake hazikuwa na matunda. Si umeelewa? Lakini nilikufundisha ile somo la kuvuka mpaka ng'ambo, kwamba Yesu alipoingia kwenye chombo anavuka kwenda ng'ambo, kulitokea upepo mkubwa kumzuia kwa ajili ya kuvuka ng'ambo, kwa sababu ya ukombozi wa huyu mtu ambaye alikuwa ni Mgerasi, alikuwa amepagawa na mapepo mengi sana. Inasema kwamba hakuweza kukaa nyumbani, alihamia makaburini. Alihamia makaburini sio kwa sababu ya kupenda, ni kwamba ndivyo mapepo yanavyofikiria. Sio umeelewa? Lakini ndivyo mapepo yanavyofanya nini? Yanavyofikiria, yakampeleka kukaa makaburini kama yanavyofikiria. Inasema walijaribu kumfunga kwa kamba, akafanya nini? Akakata, na asiwepo mtu wa kuweza kumfunga. Sio umeelewa? Lakini Oshekele Bosenda, asiwepo mtu wa kufanya nini? Wa kumfunga.
Mapepo yamempeleka makaburini kwa sababu ndivyo yanavyofikiria. Yamemweka akijikatakata na mawe mwili wake, anajikata mwenyewe, anajidhuru mwenyewe, kwa sababu mapepo ndivyo yanavyofikiria. Ukisoma katika Biblia, maana ya devil, it is a tormented one. Maana ya devil ni aliyeteswa. Maana ya shetani ni anayeteseka, mwenye mateso, mgonjwa, maskini. Ndio maana ya devil au shetani. Sasa pepo kwa sababu akikuingia ndo character na attitude yake ikikuingia, lazima uanze kuteseka. Hata kama ulikuwa na biashara zinaanza kufa, ulikuwa na ndoa inaanza kuyumba, ulikuwa na mahusiano yanakufa, ulikuwa unasoma unaanza kufeli, hauwezi kufanikiwa. Maana sio wewe unayefeli, lakini mapepo hayawezi kupasi mtihani wowote, hayawezi kuvuka popote, maana yale yameteseka. Yakiingia ndani yako mambo yote yanasimama. Hata kama ukijaribu hauendi, unaanza kukataliwa, watu hawakutaki, unakuwa huna furaha. Lakini leo nimekuletea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, mwenye upako wa kutosha, anayepita kwa ajili ya kukufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema yule Mgerasi ameteseka miaka mingi sana. Hivi unajua kuna watu ambao wanateseka? They are not happy even if they have money, they are not happy. Unakuta mtu anapokea mshahara mkubwa lakini hana furaha. Unasema hivi mshahara wote hauna furaha? What's wrong with you? What's wrong with you? You have a good salary. Mtu anapata labda milioni 2-3 kwa mwezi, lakini unakuta bado haendelei. Unajiuliza hapa kuna kitu hapa. Mtu mwenye akili sawa, mafanikio yake hayategemei kazi yake, yanategemea nguvu ya ongezeko itokanayo nayo ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanategemea nguvu ya ongezeko ambayo inatokana na nani? Na Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa shetani anachofanya, anachukua akili yako, unaacha kumwelekea Yesu Kristo ili kusudi uhangaike. Shetani anataka kuwekea ugonjwa, uanze kupata problem, halafu aanze kuenjoy. Yeye mwenyewe mgonjwa, nataka muwe wagonjwa wengi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuanzia leo familia yako inatembea kwenye upako wa multiplication katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Lakini wewe ukijiuliza kwa nini ukoo wetu sisi ni watu wa kuhangaika tu, ina maana sisi tuna bahati mbaya. Kuna watu wengine unakuta ukoo, yani kuanzia babu, bibi, yani wana struggle tu. They just struggle. Yani amesoma akitafuta kazi is a big problem. Akipata kazi anakataliwa. Akipata hivi, nasema hivi, kupitia, sikatai kwamba unaweza ukapitia. Mtu yeyote anaweza kufanya nini? Hata Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, lakini sitakaa kwenye bonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijapopita, yani sikai. Nikipita is not a problem, lakini kukaa ndo shida. Umenielewa? Lakini je, Mungu wetu ni muongo? Anayesema yeye ndo Mungu mwenye utajiri wote. Je, Mungu alisema ni mimi Mungu nikuponyaye, alitudanganya? Je, Mungu aliyesema ni mimi Mungu nikupae nguvu ya kutajirika, alisema uongo? Je, aliyesema kwamba nimefanyika maskini ili kusudi uwe tajiri, alituingiza town? Maneno ya Mungu sio ya uongo. Lakini leo nataka ufunguke ujue kwamba lazima ujue kutembea kwenye neno la Mungu, uanze kuchukua baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako haziko nje, ziko ndani yako. Wala usihangaike kuangalia nje, ndani yako pana utajiri wote unaotaka. Labda nikupe mfano. Mungu baada ya kumuumba Adam aliweka vitu vyake vyote ndani. Vyote. Alipomwona Adam ana shida akasema si vema mtu akae. Mungu alifanya nini? Alienda akachomoa ubavu from him. Ina maana mwanamke alikuwa ndani ya nani? Ya Adam. Alikuwa ndani ya Adam. Akamwambia Adam, ninatoa mke wako. Akamwekea tu nini? Nyama na nafsi. Alafu akamrudisha kwa Adam. Na ndio maana Adam alimpenda mke wake kwa sababu mke wake, she is a part of him. Tumeelewa? Lakini Umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Yaani yule ni Adam, Mungu tu aliamua kumtoa katika design nyingine. Ndio maana ukikuta mwanaume anachumbia anachanganyikiwa. Anaahidi vitu hata vingine hata ambavyo hana. Takununulia gari, mshahara wake ni shilingi 800,000. Takujengea nyumba Masaki, hana hela. Lakini hiyo sio mbaya. Kwa sababu gani? Anatafuta ubavu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anautafuta mahala ulipo. Haleluya. Kwa sababu hajakamilika. Anapompata yule ndo anasikia kufanya nini? Kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utajiri wako uko ndani yako, wala usihangaike kuonea watu wengine jealousy, kwa sababu Mungu ameweka bank account ndani yako. Chochote unachokitaka kiko ndani yako. Ukitaka magari yako ndani yako, ukitaka nyumba iko ndani yako, chochote ukitaka kiko ndani yako. Leo nakuombea akili yako ianze kupata idea. Yoyote aliyekamata akili yako na aiachie kwa jina la Yesu Kristo. Labda nikupe siri moja kama wewe kijana uko hapa na kina mama. Nikupe siri moja. Mganga wako mkubwa ni Mungu na wazazi wako. Na nabii wako mkubwa ni mama yako na baba yako. Mimi nakufundisha tuweze kuapply hizo principles. Biblia imesema mheshimu baba na mama upate nini? Heri. Na miaka mingi ya kufanya nini? Ukimheshimu baba na mama ujue kufa mapema hufi. Ila unaweza ukaishi maisha marefu ukiwa umepigika kama hujafanya ya pili. Si umeelewa? Lakini unajua kanuni za Mungu bwana, sinakufundisha. Kanuni za Mungu zenyewe ziko sawa. Ukimheshimu baba na mama utaishi miaka mingi lakini ukiwa broko. Lakini sasa ukiongeza kumheshimu baba na mama, maana yake kumheshimu sio kwa maneno. Beba gunia la mchele, baba uko wapi mama? Sukari iko nyumbani. Je, majani ya kutosha yapo? Dawa ya mbu ipo mamangu? Neti unayo? Peleka nyumbani. Watu wanapeleka mbuzi kwa waganga wa kienyeji, wajinga wana akili. Peleka mbuzi akale mama akapige supu pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapige supu. Akiila, ngoja nikwambie maombi, ngoja nikwambie maombi ya mzazi waga yanatoka ndani kwa mwanae. Uwaga hajaribu kuomba, uwaga hata kama hajaokoka, maneno atakayosema, Mungu, hebu muangalie huyu kijana. Mungu atajibu hata kama hajaokoka. Mungu atashughulika naye yeye, wewe achana naye. Timiza wajibu wako. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unakuta mtu anafanya kazi, mama hana chai. Hivi wewe unategemea Mungu atakupa nini? Unabadi tu mjini hapa kwenye mwendo kasi, unakula mabaga. Mama anakunywa uji hauna sukari, and then unataka ufanikiwe. Wapi na wapi? Sina kueleza pointi za ukweli. Eh? Wazazi wako kama hujawahi kuwatembelea, anza kuwatembelea. Waga hawasemi. Waga hawafanyi nini? Hawasemi, sijui wanaogopaga nini wakishakuwa watu wazima. Ukipiga na nyinyi mmepotea siku hizi jamani. Maana yake signal njoo nimekukumbuka. Nenda hata mara mbili kwa mwaka. Hata kama huna hela, beba hata kilo moja hii ya sukari kufungulia mlango. Nikupe andiko jingine. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 13. Mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 13. Sikiliza vizuri.
Jitwalieni watu wenye akili na ufahamu.
Sikilizani. Jitwalieni watu wenye akili na nini? Biblia inasema hapa Musa alikuwa anawaeleza wana wa Israeli, jitwalieni watu wenye nini? Wenye akili na ufahamu. Huyu ni nabii. Huyu ni nani? Endelea.
Watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu.
Watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu. Ehe.
Nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu.
Nami nitawafanya wawatawale ninyi. Musa alikuwa ni msomi sana. Wangapi wanajua? Kati ya wasomi Katika taifa la Israeli alikuwa ni Musa. Kwanza alikuwa ni major general wa jeshi. Sawa? Alikuwa amesoma sheria. Alikuwa na PhD, masters ya sheria. Kwa sababu gani Mungu alifanya hivyo? Alipotaka kuokoa wana wa Israeli hakutaka kuwatoa utumwani na mbumbumbu. Umeelewa? Lakini hasingeweza kumtoa na mbumbumbu. Akaamua Mungu kusababisha sheria ya wana wa kiume wafanye nini? Wauawe. Sheria ilipokuja, Musa akaenda akatupwa wapi? Mtoni. Akaokotwa na binti wa mfalme ambaye ni Farao. Umeelewa? Lakini kwa Musa akaenda kulelewa kwenye ikulu kama mtoto wa Farao. Kwa hiyo Musa alisoma elimu ya kitawala, sio ya kitumwa. Alisoma elimu ya nini? Ya kitawala, na akawa amiri jeshi mkuu. Ndiye aliyesababisha Egypt katika vita kati ya Ethiopia na Misri. Musa ndo aliongoza mapambano na akashinda vita akiwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Misri. Kwa Mungu alikuwa anamwandaa kwa sababu ya kuja kuwatoa hawa watu, akampeleka kwenye vita kupigana. Kwa hiyo Musa alikuwa anavijua vita, alikuwa anajua kuzungumza, alikuwa anajua vipengele vya sheria. Akiingia anazungumza kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo maana Mungu akamtengeneza. Alipomwona ameiva katika mambo ya kidunia, katika sheria na elimu ya kidunia, akaamua kumtoa kwa Farao, akampeleka Midiani kwa kuhani wa Midiani, ili kusudi ajifunze sasa neno la Mungu, awe na combination ya elimu ya kidunia na elimu ya kiroho, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi anapoingia kureason na watu wa dunia, ana reason kwa neno la Mungu, lakini katika hali ya elimu ambao watu wanaelewa, anapopeleka presentation zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alisubiri amtumie Moses, asingeweza kumtumia mtu yoyote. Na ndio maana Musa sasa baada ya kuwatoa wana wa Israeli, alipoona wamezidiwa sasa, akasema sasa watu wamekuwa wengi, ninawaombeni jitwalieni watu wenye nini? Wenye akili, wasomi, wanaoelewa neno, wanaelewa na elimu ya dunia. Jichagulieni nyinyi, halafu mimi nitafanya wawatawale ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana utawala sio wa kila mtu. Usikiri utawala wakati hauna elimu ya neno la Mungu. Usikiri utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima usome neno la Mungu ili kusudi uwe mtawala. You have to read the word of God and you have to pray every day. Hakuna shortcut. Biblia inasema kwamba neno la Mungu na lijawe kwa wingi ndani. Inasema kwamba mjue sana Mungu wako na ndipo mema yatakayofanya nini? Yatakapokujia. Mjue sana Mungu ndipo mema yatakayofanya nini? Yatakapokujia. Mjue sana Mungu. Jitwalieni watu wenye akili, wanaoweza kufikiria, wanaweza kutamka neno la Mungu, wanaweza kuhamisha mlima kwa neno, wanaweza akasema neno la Mungu, shetani toka na akaondoka, uchawi toka ukaondoka, ugonjwa niachie kwa jina Yesu unaondoka. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Alifanyika maskini ili niwe tajiri. Hakuna uchawi katika Yuda wala uganga katika Israeli. Mungu akiwa upande wangu, ni nani anaweza kuwa kinyume nami? Nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu, neno la Mungu linakutosha. Haleluya. Yesu alikutana na mtu mmoja, alikuwa ni major general wa jeshi. Unajua kwa nini yule? Unajua watu wenye elimu they know how to think. Wanatumia ile unajua logic na Roho Mtakatifu pia vinahitaji unakuwa una analyze mambo, hii ni kweli au sio kweli. Kama Waberoya wasema walipoenda nyumbani wakayachunguza maandiko, wajue huyu jamaa anayetuhubiria anatuambia kweli. Bila kufanya hivyo kanisa litakaa utumwani siku zote. Jitwalieni watu wenye nini? Wenye akili. Biblia ukisoma kwenye Daniel, labda tuende kwenye Daniel. I want to show you about this.
Wakati mfalme Ashpenazi aliposema nitafutieni watu wenye akili, Danieli sura ya kwanza mstari wa 4. Nisikilize vizuri, leo nakupa vipande vya maana sana. Ukiwa na akili utaenda kutulia, hutakuwa na haraka. Tenda kukuombea. Hebu soma hiyo, inasema
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
mfalme akamwambia Ashpenazi,
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme, Wa kifalme, na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
mkuu wa matowashi, wa uzao wa nini? Alafu Sikiliza, Hey, huyu mfalme alikuwa hajaokoka, alikuwa ni Babylon, amewachukua utumwani. Akasema ninahitaji watu wenye nini? Wenye akili, japokuwa si wa Babylon. Ninataka hawa Waisraeli wakachaguliwe kwanza, wenye uzao wa ufalme, sawa, wajuzi wa nini? Wa hekima na maarifa, wenye kujua nyakati na elimu, ni waweke wawe watawala. Umenielewa? Lakini siku zote mtu mwenye akili huwaga na reason. Kwa nini hiki naambiwa? Wewe unaambiwa Mungu atakutajirisha siku moja. Imeshawahi kutokea wapi duniani? Hata Yesu mwenyewe alikaa miaka 30 ndo akafanya miujiza. Wewe unataka kutajirika kesho, hiyo hela unaipeleka wapi? Nitafuteni wana wa ufalme, uzao wa kifalme, wenye elimu na hekima na arifa, wanaoweza kufikiria, wajuao na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema neno hili, Bwana Yesu, ninaomba leo akili yangu inirejee. Tafuteni watu wenye akili. Utakuwaje na akili mtu ambaye umeokoka? Lazima nikueleze hiyo. Utakuwaje? Ndio maana Biblia inasema kwamba wana wa giza wana akili sana na hekima katika mambo yao kuliko wana wa ufalme. Mungu amekuita uwe role model. Kazini kwako unatakiwa kuwa mtawala kazini kwako. Hakuna mtu anaweza akakutoa. Nenda kukupa siri, nitaomba. Tamaliza utajua. Umeelewa? Lakini tafuteni watu wenye nini? Akili. Akili. Kina dada, chukua hata perfume kamtumba, kapige. Kapige kabisa, ukipiga unanukia. Maana ukisema nani huyu ndo Yesu aliyemo ndani yangu amenifanya ninukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mimi najipenda sana. Si ndio wokovu wenyewe? Mungu akupe neema hii katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hii katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hii. Tafuteni watu wenye akili. Kuna mtu mmoja ameoa, hataki kupeleka watoto shule, eti Yesu hajasema. Yesu hajafanya nini? Anasubiri Yesu afanye nini? Asemeje sasa? Na amehubiriwa hivyo, watoto wamekaa nyumbani. Biblia inasema tafuteni watu wenye akili, alafu nasema wasiende shule. Yesu kasema, Biblia inasema wenye akili watapataje akili? Mtafuteni sana elimu wala msifanye nini? Msimwache. Nikamfuata nikamwambia, wewe ndugu yangu, huu Yesu wako umehubiriwa na nani? Maana hata Yesu wakati anachagua wanafunzi hakuchagua watu kijiweni. Alichagua watu wenye maarifa. Akamfuata Petro, alikuwa ni professional fisher. Alikuwa ni mvuvi ambaye ni professional. Ndio maana alipoenda kuvua mpaka asubuhi, Yesu alimwambia, bana, nendeni mkatweke mpaka kilindini. Akamwambia, lakini Yesu kiprofessional haikubaliani kabisa na mimi. Umeona nini? Kitaaluma inafanya nini? Anasema tumevua usiku na uvuvi haufanyikaji masaa haya. Tumevua Akasema lakini kwa neno lako. Unaona watu wenye elimu wanavyojua kureason. Akasema professionally inagoma, lakini naona hapa niko na mtu ambaye ni zaidi ya professional na professional zake zote zimetoka kwake. Sasa niweke pembeni professional, nishughulikie swala la kiroho. Akasema kwa neno lako tutazirudisha nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno lako tunaziweka nyavu tena. Inasema walipoweka wakapata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika. Oh, haleluya! Akaenda kumchukua Mathayo, alikuwa ni tax collector, labda niseme sasa hivi alikuwa ni afisa wa TRA. Akaenda pale makao makuu akamwambia, bana wewe mkurugenzi wa TRA nifuate. Yesu alikuwa alichukua watu mbumbumbu, hata wanaoijua shekeli alitaka wawe ndani yake. Yuda pamoja na wizi wake alikuwa amesomea masuala ya finance, akamwambia shika mkoba. Hajawahi kuchukua mtu zuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anachagua watu wenye akili. Alikuwa anachagua watu wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Jitafutieni watu wenye nini? Wenye akili. Kupita pita akakutana na Zakayo, ikabidi asimame tayari, akajua hapa kuna kichwa kiko juu ya mti, akasimamisha msafara wote, akasikilize kanani Kazakayo. Kaliposhuka kakampeleka ndani, kakafungua sefu, akasema bwana, hapa mimi nilikuwa nimepiga shekeli ya kutosha, lakini leo nagawa. Yesu akasema nitakula msosi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alikuwa anatafuta watu wenye akili awabadilishe wawe wavuvi wa watu, waweze kuhubiri injili kwa akili, waweze kureason. Tumia nini? Akili, ili kusudi ufanikiwe wewe na watoto wako. Watakuja kuuliza watoto wako, umeshakuwa mtu mzima, baba, hebu tuambie hivi ulikuwa unafanyaga nini wewe? Baba, hebu tuambizane ukweli. Unajua watoto wa siku hizi wana maswali. Mimi na watoto wangu pale wanauliza maswali ya ajabu kweli. Zamani sisi tulikuwa tunauliza maswali, unapigwa kibao unatulia huko. Lakini sasa hivi watoto tukamwambia twende, anasema dada, where are we going? To do what? And why? Anakuuliza. Ambia baba, hebu tuambizane ukweli. Haya maisha tunaoishi, hizi nguvu zako ulizipeleka wapi? Tuambizane ukweli. Maana maisha haya tunaoishi wenzetu wana, tuambizane ukweli. Kwa sababu gani? Watu walichukua akili yako wakakudanganya. Tulihubiriwa injili eti kupenda fedha ni shina la ubaya wote. Lakini wakasahau ule mstari uliosema kwamba Yesu anasema fedha ndio jawabu la mambo yote. Wakachukua ule mmoja tu wakatupachika nao bila reference, ndio tukaung'ang'ania huo, tukausahau huu wa katika kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Ya 13 mstari wa pili. Unasemaje? Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili.
Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo, kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu.
Umeona? Mwanzo 13 mstari wa pili. Tukasahau. Lakini nakuomba Mungu akufungue leo katika jina la Yesu. Mafanikio yako yako ndani ya nini? Ya Biblia. Utakuwaje na akili? Nakupa jibu rahisi sana. Utakuwaje na akili? Biblia imesema kwamba kumcha Bwana, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Cha maarifa. Kumwabudu Mungu peke yake ndo kunarudisha akili yako. Kumcha Bwana ndo chanzo cha nini? Cha maarifa. Na ndo Biblia ikasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Alafu Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Ina maana ukimwabudu Mungu, maarifa yakiingia, hautaangamia katika jina la Yesu. Utaanza kuona biashara zako zinaenda, afya yako inasimama, kila kitu chako kinakwenda katika jina la Yesu. Pokea neema hii kuanzia leo. Pokea neema hii kuanzia leo. Anza kumwabudu Mungu, anza kujitoa kwa Mungu. Najua itakuwa ni hatua kwa hatua. Labda niseme hivi, Tatizo kubwa, tumefundishwa kitu. I'm going to pray for you today, no problem. But it's better I teach you before I pray. Ni kuandae. Mtoto akizaliwa huwezi kumlazimisha akue kwa siku 3. Sawa? Ni kama mtoto tumembariki. Mama yake hata angetaka aende nasari kesho hawezi kwenda. Naweza kumwambia bana nimpeleke tu mtoto wangu nasari hivi atachelewa. Atampeleka. Kwanza hata yeye mawazo ya kupeleka nasari hana. Kwa sababu kuna wakati ambapo mtoto akikua, akifikisha miaka 2 3 tayari utaanza ameanza kuongea, unasema ni wakati wake kufanya nini? Unapokuja kanisani, you have to be patient. You have to be, unatakiwa kuwa mvumilivu, kwa sababu ndo tunaanza kuinstall that program in your heart, in your soul. Ina maana unatakiwa uwe na bidii sana kuwekeza ndani yako kwa muda. Asikudanganye mtu kwamba umekuja leo, sawa, muujiza utapokea. Kuna muujiza ambao unapokea instantly. God knows. Mungu anajua kwamba asipokufungua hapa leo itakuwa ni shida, lazima akufungue. Lakini kuna mambo mengine sio ya miujiza, yanahitaji akili ya kiroho. Sio kila kitu ni miujiza. That's what nawaambia watu. Kuna mambo mengine utajifungua wewe tu automatically. Sasa unatakiwa kuwekeza kwenye neno kila siku, unalisoma, halafu utaanza kukua. Roho uwaga inakuwa kama mtoto anavyokuwa, ina grow, inakuwa na nguvu, inakuwa na nguvu. Kuna mambo ambayo hutaweza kuyafanya leo hata kama ungetaka, kwa sababu ndo unaanza kujifunza. Ila sasa ni sasa mtu anaenda gym, sawa? Mtu anaenda gym kuwa na misuli inategemea juhudi na bidii yake. Kuna watu ambao wameenda gym wana miezi 8 lakini bado hawako sawa. Kuna mwingine anakwenda miezi hii kwa sababu masaa ya kupractice kwake yanakuwa mengi zaidi kuliko watu wengine. Sio umeelewa? Lakini kwa katika ulimwengu wa kiroho ukiwekeza masaa mengi, misuli yako ya kiroho inavimba haraka. Unaanza kushangaa una overtake wengine, lakini inategemeana na wewe uwekezaji wako. Ndio maana Yesu akasema kwamba kadri ya imani yako fanya nini? Pokea. Kadri ya nini? Ya imani yako, kadri ya uelewa wako. Maana Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Ina maana kusikia ni kusoma au kusikia mhubiri anavyohubiri. Sana kusikia, ili kusudi ile misuli ya kiroho itakapojengeka, ndipo unaanza kuona hata kama unapita barabarani, wachawi wanajua leo kuna kifaa kinapita hapa, wanaelewa. Mapepo yanajua leo hapa hapakaliki, maana aliyeingia hapa hatuwezi kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema hiyo. Mungu akupe neema ya kuwekeza katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hiyo. Na leo naomba akili yako leo katika ulimwengu wa kiroho iachiwe kwa jina la Yesu. Iachiwe kwa jina la Yesu. Iachiwe kwa jina la Yesu. Sema neno hili: Bwana Yesu, ninatangaza leo, ninatangazia ulimwengu wa kiroho kwamba akili yangu ninaimiliki mwenyewe, hakuna atakayeitumia, kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Hallelujah.
Mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry na waumini wake, Prophet Billionaire John Mkeu, Jumapili hii ya tarehe 3 mwezi wa 9 ataanza kufanya ibada zake Tabata Segerea.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord.
Jinsi ya kufika: panda magari ya kwenda Tabata Segerea, shuka kituo cha mafuta cha Oilcom, vuka barabara upande wa kushoto, rudi nyuma hatua chache, utaona bango lenye picha ya Prophet Billionaire. Wote mnakaribishwa.
Kinywani mwangu
Yes, Jesus.
ili Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu Bwana wewe.
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Hey! Manukato. Manukato.
Niguse tena,
Niguse tena. Oh, uniguse tena. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba, uniguse tena. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba, uniguse. Niguse, niguse tena. Ninaomba Baba, uniguse tena.
Tii mamlaka ya Jehova kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima, funguka kwa jina la Yesu. Pepo haya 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 haya, uweze kushindana hapa, moto uko hapa. Ndio, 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 ninaamuru kila pepo majini kwa jina la Yesu. Funguka dada, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka. Ndio, toka, toka, toka. Haya, msimamisha dada huyu kwa jina la Yesu. Huwezi kuzoea kukaa kwenye wewe unayerudi rudi, toka. Haya, haya, nakuamuru, tii mamlaka. Wewe, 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 ya wewe, wewe jini uliyetumwa, wewe, wewe, haya, achia wewe jini, toka, toka, toka. Ndio, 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 una uwezo wa kuzuia. Oh, yeah, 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 yeah. Fire in the name of Jesus. Haya, haya, mwachilie dada huyu katika jina la Yesu. Pray for her. Ninaachia upako ndani yako, ndio, katika jina la Yesu. We Jina la Yesu. Yeah. Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Haya. Manifest yourself right now. Manifest in the name of Jesus. Haya. Haya. Receive in the name of Jesus. Sheke sende rebo sheke rebo senda. Kwa jina la Yesu. Haya. Msimshike, msimshike, msimshike hapa. Yesu anafanya kazi mwenyewe. Kwa jina la Yesu, pepo ondoka. Anguka na uondoke. Anguka na uondoke. Ninakuamuru. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Anguka uondoke. Wow. Hapa Yesu anafanya. Msimamishe bado tumalizie, msimamishe. Lakini leo akili zake zinafanya nini? Mama, geuka huko. Kashafunguka, unaona? Subiri kwanza, subiri, subiri. Bado, wacha tupige nyingine. Umefanya nini?
Nimechoka, mwili hauna nguvu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hizo Faraja.
Wewe unaitwa Faraja? Eh? Kwa nini umechoka? Kwa nini umechoka?
Nimechoka, napigwa mwenzio naungua. Nimechoka.
Haya, ondoka kama umechoka. Toka.
Nachoka.
Unaondoka. Ondoka, ondoka.
Nimechoka.
Toka. Haya, ondoka. Toka, toka. Haya, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Hapa waga zege hailali. Zege haifanyi nini? Hailali. Kila ulichoweka kwa tumbo toa. Kila ulichoweka kwa tumbo toa. Toa kila ulichoweka kwa tumbo. Toa. Yes. Mwisho leo. Mwisho leo. Funguka. Funguka. Yes. Wisha vitu ambavyo havina maana kabisa. Pe mkono. Unaona? Natangaza uhuru kwa huyu mama kuanzia sasa.
Amina.
Natangaza uhuru.
Amina.
Natangaza uhuru.
Amina.
Natangaza uhuru.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amina.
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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru. Unajisikiaje?
Nasikia vizuri
Unasikia vizuri eh? Umeteseka?
sana.
Umeteseka sana.
Miaka 5.
Eh?
Miaka 5.
Miaka 5. Shetani si ni mjinga sana.
Kama ini linauma lote limezungukwa na mafuta, moyo mpana, figo nani zina infection, nani kongosho halizalishi insulini vizuri. Kwenye kizazi wakanasema kuna vivimbe vidogo vidogo, nikatumia dawa. Mara ya mwisho kama miezi 3 imepita, nikaenda pale St. Monica's pale Manzese kuchukua vipimo tena vyote. Wanasema hawaoni kitu, kila kitu safi, lakini kuna kitu nabii kuanzia hivi naenda mpaka kwenye mbavu, mwisho hapa kwenye kitovu. Sasa nakuwa kama mjamzito, natembea mwili mzito, sijielewi. Nikianza kuungua nasikia baridi, yani nashindwa, mwili unakosa nguvu, nasikia kizunguzungu, kichwa kikianza kupiga, hata nimeze dawa siponi, yani naumwa muda wote.
Leo Yesu amekuponya. Mama yangu, Yesu amekuponya.
Amina baba, amina.
Lord Jesus.
Amina, nimeteseka sana.
Thank you, Jesus.
Nimeteseka sana, nilikuwa na kibarua nikasimama pia.
Ninakirudisha kibarua hicho. Kibarua kirudi. Biblia inasema atarudisha kilicholiwa na madumadu na nini. Na jamani, Mungu wetu ni mwema sana.
Lord, we worship.
Mungu amekuponya.
Mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry na waumini wake, Prophet Billionaire John Mkeu, Jumapili hii ya tarehe 3 mwezi wa 9 ataanza kufanya ibada zake Tabata Segerea. Jinsi ya kufika: panda magari ya kwenda Tabata Segerea, shuka kituo cha mafuta cha Oilcom, vuka barabara upande wa kushoto, rudi nyuma hatua chache, utaona bango lenye picha ya Prophet Billionaire. Wote mnakaribishwa.